Msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye amekuwa akifanya vizuri sana hususan kwenye muziki wa amapiano, Chino Wanaman, amezua gumzo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya kufanya makosa kwenye uandishi wa kile ambacho alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, especially kwenye sehemu ya Insta story. Na lengo lake alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo anaumwa, kwa maana kwamba hali halisi vile ambavyo anajisikia kwa wakati huo, lakini baadaye akajikuta ameandika vitu tofauti na kile ambacho alikuwa anahitaji kukiandika. Na hapa alikuwa ametumia lugha ya Kiingereza tofauti na vile ambavyo pengine angetumia Kiswahili angeweza kueleweka kwa haraka zaidi, kitu pia ambacho kimefanya mashabiki mbalimbali pia wasichukulie userious kama vile ambavyo Chino alikuwa akimaanisha kupitia kile ambacho alikuwa akikiandika hapa. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia kwenye Insta story yake. Chino aliandika kwamba I'm sick, very serious guys, play for me. Sasa kwenye hii serious alichokuwa anajaribu kukielezea hapa ni kwamba nadhani alikuwa anataka kuandika serious, lakini yeye ambacho amekiandika imekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo neno hilo limekuwa likiandikwa. Lakini kwenye hii play nadhani alikuwa anataka kuandika pray ambayo inamaanisha kwamba mniombee. Badala yake yeye akajikuta ameandika play ambayo ikiwa ina maana cheza, tofauti na vile ambavyo alikuwa anahitaji kumaanisha. Sasa sijajua kama alikuwa anatania au ufahamu wake na uelewa wake pengine ndio upo kama vile ambavyo ameandika na kama vile ambavyo tumejionea hapo. Lakini kwa mbele akaweka zile emoji za kulia pamoja na ambulance, akiwa anamaanisha kwamba anahitaji msaada wa dharura kutokana na hali pia ambayo amekuwa akijisikia. Sasa maoni mbalimbali kupitia kwenye akaunti ya Instagram kutokana na kile ambacho amekiandika, watu wengi zaidi wamechukulia kama ni utani na kile ambacho amekuwa akikifanya, tofauti na vile ambavyo pengine angekuwa ameandika kwa usahihi kabisa kama vile ambavyo alikuwa anahitaji kuandika. Kapenu underscore anasema kwamba kweli yupo serious hadi anataka watu wa play kwa ajili yake, akiwa anamaanisha kwamba wacheze kwa ajili yake. Bayebe.a.s anasema mtu anaumwa lakini bado analeta masiara kwenye lugha za watu jamani, afu akaweka pale emoji za kucheka. Na Juma Mfundo akasema yani upo very serious na unaweza kutumia simu, wapo wengine wanapumulia oxygen na wao waseme nini? Viwanja underscore Kibaha underscore Kiluvya anasema play or pray, ni kama alikuwa anajaribu kumrekebisha kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Angel underscore Regnard amesema okay, we play for you, akicheka kidogo pale. Na Dalali underscore frame underscore da amesema kwamba au sio. Lakini mashabiki wengi sana katika posti hii hapa ya msanii Chino Wanaman wameonekana kufurahishwa na kile ambacho alikuwa amekiandika, wakiamini kwamba pengine hakuwa serious na kile ambacho alikuwa anakimaanisha, licha kwamba amefanya makosa kwenye uandishi. Na tunafahamu kwamba maneno mengi sana ya Kiingereza ukifanya makosa kidogo tu kwenye uandishi tayari linaleta tafsiri nyingine tofauti na kile ambacho wewe ulikuwa unajaribu kukiandika pale. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Nimejaribu kupitia komenti zote kwenye akaunti ya Instagram, nimeona watu wengi zaidi ni kama wamechukulia ni kama utani hivi ambao Chino ameufanya kutokana na makosa ambayo ameyaandika kupitia kwenye Insta story yake. Maoni yako ni yapi? Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na comment ili pia uweze kupata notification ya kila story mpya pale ambapo nakuwa naweka kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mimi naitwa Bernard. Peace.